Ulitukuzwa mbinguni kwa ajili yenu. Hebu niishie hapo kidogo. Sasa angalia anachokizungumza. Anasema na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetuzaa kwa mara ya pili. Maana upo wakati tulizaliwa kwa mara ya kwanza na upo wakati ambao tumezaliwa mara ya pili. Hatuishi kwenye ule wakati tuliozaliwa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia, zipo nyakati mbili anazozaliwa mtu. Nyakati ya kwanza anazaliwa kama mtoto wa baba na mama. Nyakati ya pili anazaliwa kama mwana wa Mungu. Maana tumezaliwa katika nyakati mbili. Nyakati ya kwanza hii ni ya baba na mama, ndio shuhuda. Lakini nyakati ya pili mbingu ndio shuhuda. Inapozaliwa upya, wanasema ili tupate urithi usioharibika. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vinaharibika, lakini wakati tuliopo umebeba vitu visivyoharibika. Wakati tulio nao ambao Bwana ametuita, una mali zisizoharibika, una mali zisizoisha thamani yake, una nafasi isiyochokwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulio nao umetutengeneza, umetutengeneza kuleta vitu visivyoharibika, imani isiyoharibika, uchumi usioharibika, mamlaka zisizoharibika. Watajaribu kuharibu, watakuta haziharibiki. Ndio maana nasema tunapata urithi usioharibika. Haijalishi kuna mtu anataka kuharibu huduma yako, kuna mtu anataka kuharibu jina lako, ahadi jina lisiloharibika. Kama umepata urithi wa jina ambao lenyewe huwa lichafuke, kadri unavyotaka kulichafua ndivyo unavyotaka ling'ae, kadri unavyotaka kuliharibu ndivyo unavyolipatia nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wakati umetupatia jina lisilochafuka, wakati umetupatia jina lililo bora, lililo sahihi, hata kama kuna mtu anataka kulichafua, mwisho wa siku atachafuka yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa urithi usioharibika, tumepewa kazi isiyoharibika, tumepewa baraka zisizoharibika, tumepewa neema isiyoharibika. Bwana kupatia katika jina la Yesu. Bwana kujibu sawasawa na wakati aliyokupatia katika jina la Yesu wa Nazareti. Kwa sababu wakati tuliopo tunapata vitu visivyoharibika, vitu visivyoharibika, na ndio maana tunavithamini visivyoonekana, tunavithamini visivyoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usio wakati wa kuthamini kinachoharibika. Kinachoharibika hakina thamani, hakina thamani. Nenda kwa mtu mmoja eti anaweka chakula ufunguni, anamnyima mtu chakula kinachoharibika. Haelewi, akili zake zimekaa kwenye kinachoharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kuangalia visivyoharibika. Vile ambavyo haviharibiki ndio tunavyovishikilia. Vile ambavyo haviharibiki ndio tunavyovishikilia. Nikishakuwa na kitu mkononi, maana yake kitaharibika. Una fedha ujue itachakaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Itafika wakati wake itachakaa, wataichoma moto. Kuna wakati haitatumika hata kutumika. Lakini kuna vitu ambavyo haviharibiki. Hivyo vitu ambavyo haviharibiki, ndio maana sio tumepewa urithi wa vitu ambavyo haviharibiki. Vitu ambavyo haviharibiki ndivyo ambavyo tunavitakiwa kuvishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama uelewi, kaangalia wema kama unaharibika. Wema hujawahi kuharibika. Yaani watasema wanachosema, wakifika kwenye nafasi uliofanya wema, ule wema unabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Ule wema unabaki vile vile. Kuna vitu ambavyo huwa haviwezi kuharibika. Okay, nenda mstari ule wa 5. Mstari wa 5 anasema, nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu. Nanyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu. Sema tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Anasema kwa njia ya imani hata tupate, hapo ameandika hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa kwa wakati wa mwisho. Angalia, tunalindwa na nguvu za Mungu. Unalindwa na nguvu za Mungu. Sema nalindwa na nguvu za Mungu. Sema nalindwa na nguvu za Mungu hata nipate wokovu ulio tayari kufunuliwa siku za mwisho, siku za mwisho, siku za mwisho, siku Atafufuka siku ya mwisho. Wewe sijaja kusubiri. Sema kwa jina la Yesu, nalichukua neno hili kuwa la kwangu. Sijaja kusubiri, sijaja kusubiri, nakataa kusubiri. Nahitaji sasa, nahitaji sasa, kama ambavyo neno lako limesema Bwana, saa ya wokovu ni sasa, ni sasa. Ee Mungu Baba, sihitaji kusubiri siku ya wewe kutukuzwa, sihitaji kusubiri siku ya wewe kuaminiwa, sihitaji kusubiri, sihitaji kusubiri. Utatukuzwa sasa, utaaminiwa sasa, utaabudiwa sasa, utakimbiliwa sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakataa kusubiri, nakataa kusubiri, nakataa kusubiri, nakataa kusubiri. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Amen. Ndio maana nasema tunalindwa na nguvu za Mungu hata tupate wokovu ulio tayari kufunuliwa. Kuna vitu unatakiwa uvipate sasa kabla hujafa. Utasubiria mpaka unakufa? Kataa kusubiri. Na ndio maana manabii wengi waliishia kutabiri. Yesu anasema walitabiri wakatafuta sana kujua, lakini hawakupata. Hawakuyaona haya mnayoyaona ninyi. Kuna vingine unaweza